Ikumbukwe siku kadhaa zilizopita, msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz ametoa tangazo la kusaidia familia zaidi ya 500 kuwalipia gharama zao za nyumba ndani ya miezi mitatu. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakizungumzia. Kuna watu ambao wamelichukua kwa positive way, lakini pia kuna watu ambao wamechukua kwa negative way. Lakini all in all, ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya. Na siku ya leo asubuhi, kupitia kipindi cha Good Morning cha Wasafi Television, lakini pia na kipindi cha Sports Arena ambacho kinaongozwa na mtangazaji Maulidi Kitenge, Diamond alikuwa anatoa ufafanuzi zaidi ya vile njia ambavyo atakazozitumia kutoa hii misaada kwa hizi familia 500 na kwa namna gani atazitafuta familia 500 na kuzisaidia. Kwa hiyo big up kwa Diamond kwa jambo hili kubwa ambalo amelifanya. Kweli ni jambo kubwa la kutia moyo, na nimeona watu wengi sana kibao wakiwa wanazungumza kuhusu bwana, huyu jamaa anataka tu sifa, huyu bwana kwa nini atangaze anasaidia familia hizi. Lakini ikumbuke tu mtu anapotoa msaada wa namna hii, ni kwamba kwa mtu kama Diamond ambaye jina lake ni kubwa, lakini pia anafuatilia na watu wengi, kutoa misaada kama hii publicly inasaidia na watu wengine, matajiri wengine au wenye uwezo wengine waweze kusaidia jamii mbalimbali. Na kimsingi hili ni jambo kubwa sana kwa sababu kama yeye angeweza kusaidia tu watu ambao ni wa familia yake au watu ambao wapo karibu naye au watu ambao anawafahamu, lakini kusaidia familia 500 zenye hali duni, lakini pia kuwapa ruksa hawa watu wa Good Morning kutafuta familia zaidi ya 30, lakini pia watu wengine ambao hawajiwezi, wowote wale Tanzania waweze kujitokeza na wapewe msaada. Inaonyesha ni kwa kiwango gani kwamba Bwana Diamond Platnumz anataka kusaidia mtu yeyote yule ambaye ana uhitaji. Na maneno yake Diamond mwenyewe amesema kwamba kwa watu masikini kama yeye ni watu ambao wana uchungu zaidi ya kuwasaidia watu ambao wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo ndio maana amechukua nafasi hii ya kusaidia familia 500 kwa ajili ya hela zao, gharama zao za nyumba. Lakini pia ikumbukwe tu jamani, kama mtu anatafuta sifa, kutoa pesa na kusaidia zaidi ya watu 500 si pesa ndogo. Si pesa ndogo ndugu yangu. Imagine kila familia inalipia shilingi 50,000 kama bili ya mwezi ya nyumba. Family 500 inakaribia milioni 100 ya Kitanzania kulipia. Hiyo sio pesa ndogo, na mtu kutoa mfukoni mwake karibia milioni 100 kusaidia familia 500 ambazo hata hazifahamu si jambo dogo. Kwa hiyo Bwana Diamond anastahili pongezi kubwa sana, lakini pia tunakuombea sana Mungu aendelee kusaidia, kwa sababu kufanikiwa kwako wewe kunawasaidia Watanzania wengine wengi nyuma yako ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Kwa hiyo ashukuriwe sana. Kwa wakati mwingi tumeona wazungu ni watu ambao wanawasaidia Waafrika na watu wanaotokea kwenye hali duni, lakini kuwaona Waafrika tunasaidiana kwa Waafrika wenyewe kwa kweli ni jambo kubwa ambalo linastahili pongezi, linastahili sifa, lakini pia huyu jamaa anastahili kuombewa zaidi ili aendelee kufanikiwa, kwani mafanikio yake yanawasaidia watu wengi. Lakini hilo si jambo moja tu ambalo limetokea. Kuna breaking news nyingine ambayo ameizungumza sasa hivi Bwana Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz amenunua hotel, anamiliki hotel, na sasa hivi ninapozungumza wapo njiani kwenda kuiona hiyo hotel na kuikagua hiyo hotel. Lakini jambo kubwa sana ambalo amelisema, ambalo mimi binafsi Swahili Nation limenigusa moyo, ni kwamba ametangazia serikali kwamba hoteli hii yupo tayari kuitoa kwa serikali katika kipindi hichi cha corona, ambapo watu wagonjwa mbalimbali na wale watu wanaohitajika kukaa karantini, yupo tayari kutoa hoteli hii na kutumika na watu hawa ambao wanahitaji kukaa karantini ndani, kuitoa kwa serikali. Kwa kweli Diamond ni mfanya biashara, na ukishapata hoteli maana ni kwamba unataka watu waendelee kukaa pale ili uendelee kuwekeza hela au kupata fedha. Lakini kuitoa hiyo hoteli kwa serikali, kwamba serikali wao tayari kuitumia na watu waitumie kwa ajili ya karantini, si jambo dogo, si jambo la kubezwa. To be honest, personally, I don't care what people say. I don't care what haters say, but what Diamond you're doing, I am saying This today that God will repay you back. Kwa moyo wako huu na kwa vile ambavyo unafanya, Mungu atakulipia. Haijalishi unafanya kwa moyo gani, haijalishi, lakini Mungu atakulipia. Ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji pongezi, na ni wakati wa Watanzania wote kuanza ku appreciate mambo mazuri yanayofanyika. Ni watu wangapi Tanzania wana pesa? Ni watu wangapi wana uwezo wa kusaidia familia mbalimbali zenye shida? Ni watu wangapi? Lakini kwa nini leo Diamond? Leo Diamond hana shida nyingine, hana vitu vingine vya kushughulika navyo, anavyo, na ana watu wengi sana ambao anawasaidia, lakini sasa anawasaidia hadi serikali, anajitolea hadi hoteli yake mwenyewe binafsi kwa serikali ili iweze kuwasaidia watu wenye matatizo ya hii corona. Kwa kweli natamani leo kuzungumza zaidi na zaidi, lakini jamani, wewe msikilizaji wa Swahili Nation, naomba ukomenti mawazo yako kwenye posti hii na ueleze vile jinsi ambavyo umeguswa, lakini ueleze vile jinsi ambavyo umeguswa na jambo hili kubwa ambalo Diamond Platnumz amezifanya. Pongezi nyingi sana kwako Diamond Platnumz. We appreciate you, we love you and we thank you on behalf of Tanzanian people. Kama hawatakuwepo watu ambao wanashukuru kwa haya wanayofanya, basi sisi wote watu ambao tunaelewa kile unachokifanya tupo nyuma yako kushukuru na kusupport the good things you're doing for the society. Swahili Nation, Swahili to the world. Like na subscribe kupata taarifa mbalimbali. Thank you and God bless you. Peace out.